Na wenzetu wa Chadema wametangaza tarehe 24. Ehe, na mimi niwatie tu moyo kwamba wenzetu, na hata ningeweza kuwaambia Chadema kwamba sidhani kama hata wao walitakiwa kwanza kujibizana na Makonda tena kumwambia hata kwamba wataenda kwenye mdahalo. Yani Chadema ningependa sana watambue nafasi yao. Unajua Chadema ni chama tawala by default, ndio walioshinda, kwa sababu hakuna mtu yote mwenye akili timamu asiyejua kwamba walishinda uchaguzi. Kwa hiyo wana wajibu mkubwa kuliko chama chochote, kuliko mtu yoyote kuonyesha ukubwa wao. Na kilichonifurahisha ni maneno aliyotumia mwenyekiti Mbowe, ametumia to show the lead, to lead, to lead. Hii ndio ilikuwa changamoto kwa wakubwa kwa Watanzania, nani aongoze? Sasa wana lead. Tunaomba wanapotaka ku lead katika kupeleka kwenye mass movement, wasikubali nyito au sauti za kipotoshaji kama sauti za kuita kwenye midahalo, sijui njoo kwenye wewe mdahalo unaenda kudahalia nini ili kitokee nini? Hatuendi nilisema mahali fulani leo kwamba mambo ya Egypt is Nile, Nile is Egypt, mzee hayako kwenye siasa. Hiyo midahalo, kama mtu ana midahalo aende vyuoni huko akakutane na wasomi, wakae huko watengeneze midahalo. Sasa hivi tunatoa policy kutoka kwenye words kwenda kwenye action. Uchaguzi umefika, wao wanajiandaa, bunge linafanya viroja, alafu wanataka watu waende kwenye midahalo sijui ya nani alitangulia kuzaliwa, kuku au yai, kuku au yai. Mwisho wa siku wameshatuzungusha huku, mara maridhiano yao bandia, kumbe hawataki maridhiano. Wakatuchukua wakatupeleka kwenye vikosi kazi, kumbe hawana nia yote ya kufanyia kazi mapendekezo ya vikosi kazi. Sasa wanataka kuturudisha tena na kuderail move kupeleka kwenye mambo ya majadiliano, sijui midahalo. It's not about prestige. It's not about how do I know to argue. It's about our future, kwamba future iko hatarini.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.